الذاكرين. أحمده جل وعلا على منه وعطائه وفضله وإنعامه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, ni'matul amni matlabu kulli ummatin wa ghayatu kulli dawla, neema ya amani ndiyo lengo la kila umma na ndiyo kusudio la kila daula katika ulimwengu huu. Walidhalika kanat awwala da'wati abina Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kwa sababu hiyo basi Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliomba dua ya kwanza kabisa kuiomba ni pale aliposema, rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat, ewe Mola ujalie mji huu wa Makka kuwa ni mji wa amani na uwaruzuku watu wake aina mbalimbali za matunda. Na akasema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam. Nakumbuka pale aliposema Ibrahim, ewe Mola wangu ujalie mji huu wa Makka kuwa ni mji wa amani na uniepushe mimi na wanangu kutokana na ibada za masanamu. Huyo ndio Nabii Allah Ibrahim ambaye tumetakiwa tufuate nyenendo zake pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, na fuateni mila ya Ibrahim ambaye alikuwa mbali na shirki na hakuwa miongoni mwa washirikina. Tufuate mwenendo wake kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwanza neema ya amani katika miji yetu. Na kwa ajili hiyo basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefuata ipasavyo mwenendo wa Ibrahim, hususan pale unapoandama mwezi. Kila mwezi unapoandama, basi alikuwa akiomba dua kwa kusema, Allahumma ahillahu alaina bil-amni wal-imani was-salamati wal-islami rabbuna wa rabbuka Allah. Yaani anaomba, ewe Mola uandamishe mwezi huu kwa usalama na Uislamu na amani, kwani Mola wetu sisi na Mola wako wewe ewe mwezi Allah. Kwa hiyo huu ni mwenendo ambao tunapaswa twende nao kila mwezi, tunapaswa tumuombe Mwenyezi Mungu aujalie mwezi ule uwe ni mwezi wa usalama na amani. Lakini pia masahaba ridwanullahi taala alaihim walikuwa wakiendeleza mwenendo huu katika kisa cha Khandaq, katika vita vya Khandaq, pale ambapo Waislamu walipovamiwa katika mji wa Madina kutoka katika makabila mbalimbali ya Waarabu, na lengo lilikuwa ni kuumaliza Uislamu. Sasa kad balaghat alqulubu alhanajir, mioyo ilikuwa tayari imejawa na hofu kubwa. Basi wakamuuliza masahaba, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal min shay'in naquluhu ya Rasulullah, je, kuna chochote tunaweza kukisema na kukiomba ya Rasulullah katika hali kama hii? Akawaambia ndio, semeni Allahumma astur awratina wa amin rawatina, ewe Mola tustiri aibu zetu na utuaminishe hizi hofu zetu zifanye kuwa ni salama na amani. Hao ndio masahaba waliofuata mwenendo wa Nabii Allah Ibrahim na mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasi tunapaswa tufuate mwenendo huu ambao ulioasisiwa ili tuwe miongoni mwa wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu. Ndugu zangu Waislamu, addu'a lilbiladi dalilun ala hubbi alwatani wa ahlihi, kuomba dua kwa ajili ya nchi na miji ni dalili inayoonyesha kuipenda nchi ile na kuwapenda waliomo katika nchi ile. Wa huwa amrun fitriyun billi, na mapenzi haya ni mapenzi ya kimaumbile, lakini pia ni mapenzi ya kidini vile. Kwani imekuja katika hadithi ya Abdullah bin Ubay bin Haram amesema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akasema wakati hapo anahama kutoka Makka kwenda Madina, akasema innaki la khairu ardillah wa ahabbu ardillah ila Allah, hakika yako wewe Makka ni katika ardhi bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu na ni katika ardhi inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, na lau kama mimi nisingelitolewa hapa Makka, basi wallahi nisingelitoka, kwa ninapoipenda nchi hii ya Makka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndipo alipozaliwa na ndipo alipokulia. Na ndio maana Al-Imamu Al-Aini akasema ibtala Allahu nabiyahu bifiraqi al-watan, Mwenyezi Mungu amemjaribu mtume wake kwa kutengana na nchi yake ambayo anayoipenda. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam huko alipohamia akawa hakupenda vile vile mji wa Madina, kama ilivyokuja katika Sahihi Bukhari, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qadima min safar, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapowasili kutoka safarini, fa absara darajati al-Madina, akaona ile mji wa Madina, au daa naqatahu, yani kumkimbiliza yule ngamia wake ili afike kwa haraka, kutokana na mapenzi makubwa kwa nchi yake. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo tunavyotakiwa tufuate mwenendo wake kwamba tuipende nchi yetu kwa kuinusuru kutokana na kila aina ya balaa na shari. Ndugu zangu Waislamu, hubu lwatani yastawjibu ala lmuslimi taata ulati lamri bilmaruf, kuipenda nchi kunamlazimisha Muislamu awatii kiongozi wake wa nchi ile bilmarufi, kwa wema, waduai lahu bisalah, na kuombea dua njema, watawqir walihtiram, na kuwaheshimu viongozi, taabudan la takallufa. Kufanya hivyo ni ibada, sio kwa malengo ya kidunia, bali ni kwa ibada kabisa, kwa sababu ya amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya maarufu, ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na kumtii mtume na wenye amri miongoni mwenu, viongozi wenu muwatii. Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khiyaru a'immatikum alladhina yuhibbunahum wa yuhibbunakum, viongozi wenu bora ni wale ambao mnaowapenda nao wanakupendeni, watusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, na mnawaombea dua nao wanakuombeni dua. Hao ni viongozi wenu bora. Hadithi hii imepokewa na Imamu, lakini pia vile vile imepokewa katika amepokea Ibn Abi Asim katika Sunna kutoka kwa Iyad bin Ghanm kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika heshima kwa viongozi, man arada an yansaha lidhi sultani fala yubdihi alaniya, yule ambaye anayekusudia kumnasihi kiongozi basi asimdhihirishie waziwazi, walakin yakhudhu biyadihi, lakini amkamate mkono wake, fayakhlu bihi, akae naye kando, fa in qabila minhu fadhak, ikiwa atamkubalia kile alichokwambia basi ni jambo jema, wa ila la kama hakukubaliwa, kana kad adda alladhi alayhi, inakuwa tayari ameshatekeleza ule wajibu wake, sio lazima kutoka nje au katika mitandao na kudhihirisha yale mambo ambayo labda mtu anataka kumnasihi kiongozi. Hiyo si katika mafunzo ya dini yetu. Ndugu zangu Waislamu, hubu lwatani yaktadhi himayata safinatihi min khuruqati lfasad, kuipenda nchi kunapelekea sasa kuikinga hii nchi kutokana na mianya yoyote ya uharibifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano, alisema mathalu lqaimi fi hududi llahi walwaqii fiha, mfano wa yule ambaye anayesimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza maagizo yake, na yule ambaye anayetumbukia katika mipaka ya Mwenyezi Mungu wala hajali, kamathali qaumi, ni kama mfano wa watu istahamu ala safinati, walipiga kura katika jahazi lenye matabaka mawili, fasara baduhum a'laha wa baduhum asfaluha, baadhi yao wakawa wako tabaka la juu na wengine wakawa katika tabaka la chini. Faqalu, sasa wale ambao waliokuwa juu, waliokuwa chini hapa, wakitaka maji inabidi waende kwa wale wa juu ili wapate yale maji ya kutumia kwa kunywa na matumizi mengine. Sasa wanasema lau anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nukhrij man fawqa, kwa nini maji si yapo chini yetu tusilitoboe lile jahazi ili tusiwakere wa juu kila wakati?
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau tarakuhum wama aradu halaku jamia, lau kama watawaacha walitoboe ile jahazi waliopanda wote kwa pamoja ili wayapate yale maji yaliyo kule chini, basi wataangamia wote. Wa in akhadhu ala aydihim najau wa najau jamia, lakini wakiwazuia mikono yao, jamani, angalieni mtobe, sote tuko katika jahazi moja, basi wataokoka na wataokoka wote kwa pamoja. Kwa hiyo sote sisi tupo katika jahazi moja, tunapaswa tuikinge isije likatoboka tukaja tukazama sote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aitunze nchi yetu na wahifadhi viongozi wetu na wape taufiki katika kila la kheri waliloliazimia na kulikusudia. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru tena Mola wetu mtukufu na kumtakia rehema na amani mpenzi wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo nataka kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, bishukri llahi jalla wa ala ala ni'amihi wa fadlihi thabatun litilka ni'am. Kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla kwa neema zake ndiyo sababu ya kudumu kwa neema hizo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Nakumbuka alipotangaza Mola wenu, ikiwa mtashukuru katika neema ambazo Mola wenu amekuneemesheni, ikiwemo neema ya amani, neema za usalama na utulivu na neema nyinginezo, basi nitawazidishieni. Wala in kafartum, na ikiwa mtakufuru, inna adhabi la shadid, tambueni kwamba adhabu zangu ni kali mno. Na adhabu hizo ndizo zile zilizopigiwa mfano katika Qur'ani pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina, na Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa kijiji kilikuwa na amani, mutmainna, tena kimetulizana, yatiha rizquha raghada, riziki zake zikija kwa wasaa, min kulli makani, kutoka kila pahala, angani, ardhini, baharini, kote riziki zinakuja. Fakafarat bian'amillah, lakini bahati mbaya kijiji kile kikakufuru neema hizo za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun, Mwenyezi Mungu akakionyesha kijiji kile vazi la njaa na hofu kwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda kwa mikono yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushukuruni neema ambazo Mwenyezi Mungu alitujalia ili tusije tukaingia katika ile mifano mibaya iliyokuja katika Qur'ani na mifano mingineyo inayotokezea katika ulimwengu hivi sasa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, katika wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata yaliyo mema. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum bi amrin qad bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi musabbihan biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almuslimuna faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد الانتباه والفساد عموما بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس الانتباه الدكتور حسين علوي. اللهم وفقه للعمل، اللهم اجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاة أمورنا ولاة أمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.